Hello?
Hello Beatrice.
Oh, yeah.
Habari asubuhi, ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo.
Oh.
Tumepata SMS umekosana na mam
Tulikosana na mamangu miezi 2 imepita.
2 months ago eh?
Eh.
Hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea?
Okay, ilikuwanga hivi.
Mm.
Tulikuwa tumekosana na mume wangu.
Mhm.
Nikaenda kwa sistangu.
Mhm.
Sasa venye nilienda kwa sistangu, nikamwelezea shida yenye ilikuwa tulikuwa tumekosana na bwanangu.
Mm. Mm.
Sasa ni kama sistangu aliambia mamangu tumekosana.
Mm. Mhm.
Sasa mamangu
Mhm.
akanipikianga simu, akaanza kunikerewesha,
Mm. Mhm.
na alafu venye kuna mama ya bwanangu alikuwa anakuja huku Nairobi, alikuwa anatoka Western na alikuwa anakuja huku Nairobi hiyo wakati.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa venye mamangu, sistangu alimwambia mamangu huyo madhe anakuja huku,
Mother in law yani eh.
mother in law sasa anakuja huku.
Mm.
Sasa mamangu venye alisikia mother in law ako huku kwangu, akafikiria ni kama wanataka kunichukua wanipeleke ushago.
Mm. Mm.
Sasa mamangu akapiga simu, akapigia sasa bwanangu simu, akamtusi, akamwambia msijaribu kuchukua msichana wangu, najua ile mipango yenye mko nayo, msijaribu kuchukua msichana wangu ati mnampeleka nyumbani.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hata bwanangu hakumuongelesha, akanipea simu akaniambia hebu ongea na mama yako.
Mm. Mm.
Sasa ndiye akaniambia najua hiyo mipango yenye mko nayo na madhe, kama unaamua uende nyumbani unisahau.
Mm.
Yani akaongea maneno mingi sana.
Mm.
Mimi nikaona labda nimrudishie vibaya, nikakata simu.
Mm.
Sasa
Mm.
hello.
Yaendelea.
Endelea, tunakusikia.
Oh, sasa kuna hiyo after hiyo bado alipigia mume wangu akamtusi akamwambia hata tusiwahi enda nyumbani, yani nyumbani sasa kwetu asiwahi fikiria kuenda nyumbani kwetu,
Mm. Mm.
hata mimi nisiwahi fikiria kwenda huko nyumbani juu hiyo wakati tulikuwa tumekosana alikuwa ashanitafutia kazi huko, ananiambia ati niende.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia sasa bwanangu ashaomba msamaha hata mbele ya mama yake,
Mm.
mimi nikamsamehe. Sasa yaka ni kama hakuridhika na hiyo venye sasa alikuwa amenitafutia kazi.
Okay, na wacha nikuulize mulikosania nini wewe na bwanako?
Ilikuwa tu mambo ya nyumba, mambo kidogo kidogo tu.
Mambo ya nyumba kivipi? Kidogo kidogo kama gani?
Okay, nilikuwa nimemfumania na rafiki yangu.
Oh, ulimpata na rafiki yako akimtongoza. Kwa hivyo walikuwa na uhusiano.
Si kujua chenye kilikuwa kinaendelea hasa, lakini si ati niliwapata wakifanya kitu mbaya, lakini
Oh, mm.
kuna venye nilikuwa naambiwa na watu,
Mhm.
lakini nilikuwa yani sikuwa naitilia maanani. Lakini hiyo sasa siku nikawapata pamoja, yani kama wamekaribiana, nikashindwa nini wanaambiana. Sasa tukaanza kujibishana hapo.
Oh, mkagombana kisha baadaye ndio ukatoka ukaenda kwa dadako eh?
Nikatoka nikaona labda tuzidi kukasirikiana hapo, nikatoka nikaenda nikakaa kwa sistangu kama wiki moja hivi.
Mm. Sasa ukaambia sistako vile kulikuwa nini imetokea.
Sasa niliambia sistangu venye kulikuwa, na nikamwambia
Sistako na ngoja kidogo. Sistako na akachukua mshene yote akapelekea mam. Gai.
akaambia mamangu, na unajua mamangu anakasirikanga haraka, na ndio siku hata nataka kumwambia juu najua anakasirikanga haraka.
Eh. Ama masista wanapenda mshene. Yaani anapeleka yote, niko sure aliongeza chumvi.
Sijui juu mamangu alipiga na hasira hata nikashindwa nani alimwambia, nikashindwa na mimi sijamwambia.
Eh. Nishagundua mali shida iko, lakini ni sawa. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza bado uko na bwanako eh?
Mother-in-law venye alikuja tukaliongea hiyo maneno yote, mother-in-law akaniambia nisijaribu kutoka kwa nyumba, kama kuna shida nimwambie, ama kama kuna shida niende nyumbani tuongee, lakini nisitoke kwa nyumba.
Okay. Aya, swali lingine tena la mwisho kabla tumpigie simu mama eh? Huyu bwanako anatoka pande gani?
Western.
Anatoka Western eh? Na wewe unatoka wapi?
Niko Kwetu ni Murang'a.
Okay. Oh, kwa hivyo ni jamii tofauti eh?
Sasa mamangu ni kama hajawahi kubali, yani hii uhusiano haijawahi muingia sana.
Haijai muingia kwa sababu umeolewa na jamaa ambaye anatoka Western eh? Tunaelewa hivyo.
Ndio hata hiyo siku alikuwa anamtusa anamwambia hata usilete hao, akuje tu venye alikuwa aache hao watoto juu kwenu hambebangi watoto.
Okay.
Akaanza kuongea mambo mingi.
Usijali Beatrice. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia hata kwa patanisho. Unajua hawa wazazi wa zamani, wazee tuseme, bado hawajakubali kwamba siku hizi vijana wanaweza oana vile wanataka. Unaweza enda Western uolewe, mtu wa Western anaweza olewa Murang'a na mambo kama hayo. Lakini nafurahia kwamba wewe hauna hizo hisia za zamani. Wewe unampenda bwanako na ungependa muishi kama bibi na bwana eh?
Hapana.
Kwa hivyo usijali, hayo ni mawazo ya zamani, lakini hatuwezi wakosoa sana kwa sababu ni vile walilelewa wakati huo eh? Lakini
Lakini ni yeye juu unaona Mother-in-law hata hananga shida yote, kwanza ananipenda kabisa.
oh, mother in law na anakupenda.
Mother-in-law anakuanga yani hata nikiwa na shida nikimpigia, yani anaweza toka hata Western akuje tusuluhishe hiyo shida. Lakini mamangu ukimwambia uko na shida yote kwa ndoa yako, ndio huyo amekutafutia kazi anakuambia ati ukimbie uende, unaona?
Okay.
Na sasa niko na vijana watatu sasa, niko na mdogo ako na miaka 2, sasa nashindwa tena nitawachanisha tena hapa.
Okay, usijali Beatrice, wacha nipigie mam simu nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kusameana eh?
Alafu hajui Kiswahili vizuri, utamuelezea tu kwa utaratibu.
Oh, nimueleze kwa utaratibu eh? Ana miaka mingapi?
Ako na kama amefikisha 60 sasa hivi.
60 eh? Aya, shikilia kidogo tu usikate simu eh?
Haya.
Na usijali, ikiwa ikishindikana pia Ghost anazungumza Kikuyu kidogo, ataweza kuzungumza naye kwa Kikuyu, sawa? Haya, shikilia hapo kidogo tu usikate simu. Ama vipi Ghost?
Nĩguo.
Haya, utatusaidia. Haya, tuendelee mbele.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Halo.
Halo Mama Njeri.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu anaitwa Ghost na tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Eh.
Sasa hapa Radio Jambo huwa tunasaidia familia ikiwa labda kuna shida yote ambayo imetokea, huwa tunawaweka pamoja hewani wazungumze ili wasuluhishe shida zao.
Eh. Eh. Mm.
Sasa kuna huyu mtoto wako anaitwa Beatrice alitutumia SMS hapa Radio Jambo akatuambia ni kama mlikosana kidogo tu, na anasema angependa kuomba msamaha kama mama yake ili muendelee kuzungumza kama kawaida.
Eh. Eh. Eh.
Yuko hapa kwa line. Beatrice, hebu ongea na mam.
Oh, hello mama.
Eh.
Oh, niko hii.
Mm.
Nilikuwa nakuomba msamaha kwa yenye alitokea.
Eh.
Najua hatujai kosana na wewe hata siku moja.
Eh.
Na nasikia vibaya venye uliongea ukasema tusiwahi kuja nyumbani, na unajua napenda kukuja nyumbani, hata watoto wangu najua wanakupenda.
Mhm.
Hata simu ikilia saa zote Lewia anashindanga akiniambia ama ni shosho anapiga simu na mabia sio yeye. Najua sijai furahia kutoka hizo miezi 2, sijai kuwa na amani venye uliongea hivyo ati tusiwahi kuja nyumbani.
Mhm. Eh. Mhm.
Yaani hiyo kitu huwa inaniuma sana, na yani kwangu na bwanangu tunakuomba tu utusamehe kama kulikuwa na makosa yoyote, naomba tu utusamehe,
Mm. Mm.
usitubebe hivyo.
Nani sisi na nyinyi, nani alikuwa na makosa na nani aliambia mimi hiyo mambo Sauli, mimi sikukuja kwa nyinyi
Mambo gani?
eh? Si nyinyi ndio mlikuwa mnanipigia simu kuniambia vile mnakaa?
Mambo gani?
Mimi nilikuwa makosa? Iko mahali mimi naingilia hapo katikati yenyu
Haikuwa lakini unajua sasa ni vile tu ulimuongelesha vibaya
nani?
Jose.
Sasa simungekuja si ni kwa nani, kwa Kifue, si mlisema mtakuja ati muombe msamaha, na mimi nagojea muingie nione.
Ndio maana nimechukua hii hatua ya kwanza ni kuombe msamaha juu unajua ulikuwa umesema tusikuje juu unajua hata kwa ngozi ni bado ni uko tu.
Nyinyi ndio mlikuwa na makosa Sauli, ni nyinyi ndio mlipigia mimi simu mkaniambia vile mnakaa. Mimi najuaga vile mnakaa. Makosa ni yenu, sio yangu.
Mi venye nilikuwa nimekupigia nikiwa kwa sistangu, ulikuwa umenipigia nikakwambia siko nyumbani, niko kwa sistangu, tumekosana kidogo.
Alafu ukaniambia unataka kupelekwa nyumbani.
Ndio ukaniambia
Nikasema nyumbani, ukaniambia we mwenyewe utaki kupelekwa nyumbani, niwaambie wakina mama yake ati nikatae. Si ndio nilifanya? Makosa yangu iko wapi?
Aya.
Hapana. Mimi basi hukushika.
Yeah.
Hukushika.
Mpaka nikapigia bwana yako simu nikamwambia kwa hii mimi sitaki aende huko Mumias. Kama atapelekwa huko atesekee huko, umupee vyombo yake fair akuje hapa. Si ndio hiyo maneno ilikuwa?
Nilikwambia ama Shiko alikwambia? Juu mimi hata sikumbuki nikikwambia ati nataka niende nyumbani. Juu hata hiyo mpango haikuwa ati niende nyumbani.
Kwa sikoko niambie na wewe kupigia simu tukaongea na wewe.
Kitu yenye nilikwambia madhe wanakuja.
Alafu hiyo mambo sio ya kuongea, sio ya kuongea kwa simu.
Sasa mimi nilikuwa kitu yenye nilikuwa ya muhimu ni kukuomba tu msamaha.
Oh,
Hiyo maneno mimi nilimaliza Sauli, mimi sikukuwako kwa hiyo maneno yenyu. Mimi nagojea hata niko nafikiri hata Maina ananiambiaga utakuja Disemba.
okay.
Nikamwambia hata hawa wanakujaga Disemba. Tena mkasikia mtoto yangu ni mgonjwa, nyinyi mkanihepa.
Unajua sasa
Baadaye tusikanie usirika, tusirikanie, mkaenda kando. Kwa hivyo nyinyi ndio iko na makosa. Wewe kwanza huyo Jose huyu ndio iko na makosa baya sana.
Oh,
Mpaka nikasirika.
okay.
sasa ako na makosa gani?
Eh?
Ako na makosa gani na hajai kutusi?
Yeye iko na makosa, yeye iko na makosa. Na hii mambo hiyo iwezi kuongea kwa simu.
Amewahi kutusi?
Oh, okay. Mama.
Hajawahi kutusi ama kuongea vibaya.
Yeye hajasu bado tu si mimi.
Oh, okay.
Lakini vile mliambia na kuniambia ati hata Jeni ya kuagwa na makosa, mimi ndio iko na kuagwa na makosa. Unasema ati mimi siwezi kushirika vile mnaongea na nyinyi ndio mnakuja kuniambia. Eh?
Hapa nani alisema hivyo? Si mimi venye uliniambia hivyo hata nilikata simu juu sikutaka ati tujibisane ni ati nikuongeleshe vibaya. Si nilikata tu simu.
Sasa mnataka aji?
Sasa mimi nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Msamaha ya nini? Eh?
Sasa si yenye, yani kama unahisi kama nilikukosea, naomba tu unisamehe.
Mimi sikukosea wewe, lakini hiyo mambo yenu hata niliambia siko ile mambo mnafanyikia huko, mimi sitakagi kupewa, hata nilikataa, hata mwenyewe nilisomea yeye na nikamwambia akuje akwambie ile maneno mnafurugania huko, mimi sitakagi kuwekwa stress hata kidogo.
Na ndio siku hata nataka ikufikie.
Mkikosana na nyinyi, kama mnakosana mkuje baka, kama wewe mnakosana na bwana yako ukuje baka hapa, yeye bwana yako akuje anikute hapa nyumbani na mzee, hiyo tuongee huko. Kama maneno itazidi, ukae aende atafute mwingine. Si ndio nilikuwa namwambia? Lakini nyinyi ni kunipigia simu kuniambia hivi hivi, kulienda hivi hivi, kuniweka stress.
Lakini unajua wewe kama tumekosana, hata nikikwambia unajua unakuanga wa haraka, unakasirika haraka, unaongea maneno yenye hata haiko inafaa iongewe. Kama hiyo yenye unasema hata tukikuja, yani
Na mnajua mimi ni mtu mimi mnajua ni mtu ya kusirika haraka. Kwa nini mnaambiaga mimi maneno? Si mnaambiaga mtu isirike.
mimi hata sikuwa nataka ikufikie venye Shiko alikuwa wa haraka ikakufikia haraka.
Sasa makosa ni ya Siko ama ni yangu?
Ni yangu juu niliambia Shiko.
Oh, okay. Mama Njeri.
Eh?
Nimesikiza vile mmezungumza na nimejaribu kuelewa upande mbili. Kwa hivyo kuna mahali unasema Niko Inde alikwambia eti waambie awa eti asikubali kuenda Mumias. Kwa hivyo na Koi wewe umetuambia eti ni mama aliamua asikubali uende Mumias.
Huwa yani hata akitikia hajawahi kubali sana.
Kwa hivyo wacha nikuulize Mama Njeri, wewe umekubali hii ndoa ya Koi na Jose?
Kufanyaji?
Umekubali hii uhusiano wao ama ndoa yao?
Wewe ni pasta wenyu ama ni rafiki yao?
Mimi ni mtangazaji wa radio na huwa tunasaidia familia kupatana. So,
sasa unatakaji?
Nilikuwa nataka tu kujua ukweli wa mambo ili tuone vile tunaweza saidia. Kwa hivyo lakini tayari mmeshazungumza. Kwa hivyo umekubali msamaha kutoka kwa Koi? Umekubali?
Mimi nawasemea.
Umewasamea eh?
Na roho moja.
Na roho moja.
Na roho safi.
Bas, amen. Kwa hivyo Koi ama Beatrice, wewe tafuta njia vile unaweza fikia mam na mkae chini mmalizia mwingine ambaye amebaki, kwa sababu mama tayari amewasamehe. Hiyo ni sawa.
Mimi Gidi hata sikuwa na shida. Unajua ni chenye nilikuwa nataka ni asafishe hiyo roho. Unajua aliongea maneno mingi, hata siwezi toka hapa ama tutoke hapa na bwanangu ati tunaenda huko na yani maneno yenye aliongea. Ndio nilikuwa nataka asafishe roho, aseme ametupia msamaha, ndio tupange safari venye tunaweza kuja tumuombe msamaha sasa.
Unajua Unajua nimesikiza
tukiwa huko.
sasa we bwana yako iko hapo kwa huyo nani mtagasi?
Hayuko karibu, hayuko karibu. Yeah,
sasa nyinyi iko na nani na Beatrice.
Yeye yuko kwa simu. Ni mimi pia niko kwa simu. Tuko pamoja, yuko kwa simu.
Oh.
Na wewe pia uko kwa simu. Yeye yuko kwake, sisi tuko hapa kwa studio na wewe uko Murang'a ama uko wapi?
Niko Murang'a.
Kwa hivyo tunaongea tu kwa simu. Tunaongea kwa simu. Hatuko pamoja.
Okay.
Lakini cha muhimu alikuwa anataka tu ukubali msamaha, alafu baadaye mnaweza kaa chini kama familia na muongelee au mengine ambayo imebaki, kwa sababu alikuwa anasononeka na anaogopa vile anaweza kukuomba msamaha.
Mimi nasehemea yeye.
Umemsamehe kama mtoto wako eh? Kwa hivyo tuwaomba tu tafadhali.
Lakini yeye hao ndio iko na makosa, waambie hivyo.
Wajirekebishe.
Sauli hao ndio manapigagia mimi simu, makaniambia vile manakaa huko.
Kwa hiyo umesikia? Shida unajua mama amezungumza vizuri sana na akasema wewe unajua vizuri sana yeye ni mtu wa kukasirika haraka. Kwa nini unamsumbua na simu? Na unajua
hata Gidi nilikuwa nimekaa sana, hata ndio nikaambia sister.
Lakini nimeelewa sister yako hapa. Unakumbuka hata nikisema huyu sister yako ndio amepeleka mshene huko huko. Yange nyamaza tu na mtatue mambo yenu. Sasa yeye ndiye alipeleka mambo na mama akakasirika. Na unajua mama pia miaka zikienda, unajua hataki kusikia mtoto wake anateseka.
Najuanga hivyo.
Hataki kusikia mtoto wake anateseka, ati mtoto wake amepigwa na mtu. Unasikia vibaya sana. Kwa hivyo mimi naelewa upande wa mama. Kwa hivyo tafadhali pelekeni mama polepole, msimwambie vitu mingi. Kama ni shida kidogo mjaribu kutatua haraka haraka kabla ifikie mama, kwa sababu ikifikia mama itakuwa ni kesi ingine. Lakini mama amesema amekusamehe na pia anawapenda nyinyi wote. Ama vipi Mama Njeri?
Mimi nawapenda, si ni watoto yangu Mungu alipea mimi.
Kweli kabisa.
Lakini mawasange kuwekea mimi stress.
Stress
kama manashirikana huko hao wenyewe makaongea pole pole makaniletea heshima.
Kweli kabisa. Hapo nimekubali. Hapo nimekubali. Kwa hivyo Mama Njeri nimeshukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunakutakia kila laheri, na mimi tunakuombea tu zidi kupenda hawa watoto, hata kama wameamua vile waliamua kuoana, wewe zidi kuwaombea na wapendane na waishi kama bibi na bwana, na Mungu azidi kuwabariki. Ama vipi?
Hata wewe umabariki.
Asante sana. Hebu ambie mtoto wako
uwaombee hiyo shaitani ashindwe.
Hiyo ni kweli kabisa mami. Hebu
shaitani ashindwe kabisa, ibilisi hiyo.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Ile inakuja kuharibu nyumbani.
Shetani ambaye anaingia katikati ya ndoa yao itoke na iende huko.
Hiyo itolewe iende kabisa, ibilisi shindwe.
Amen. Amen. Koi.
Koi, Beatrice, umefurahi tumekupatanisha na mam?
Eh. Nimefurahia sana. Unajua hatujai kosana na yeye.
Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimaliza. Mwambie maneno ya mwisho mam.
Oh, mam.
Halo.
Okay, unajua mimi nakupenda.
Ehe, hata mi nakupenda.
Najua sijai taka hata nikukosea hata siku moja.
Na unajua wewe ndio mtoto yangu Kitinda Mimba, na unajua Kitinda Mimba napendwa ni mama yake kabisa.
Kweli?
Ndio hiyo sasa. Si unaonanga hata nakaanga kidogo nakuja nyumbani, hata sahii nilikuwa nashindwa sasa hata nikitaka sahii kwenda nyumbani nitakuja aje? Na napenda kukuja huko nyumbani.
Sasa mkuo karibu karibu karibu.
Mmekaribishwa nyumbani Koi. Kwa hivyo panga safari mwende nyumbani kwa mam na mhakikisha mmenunulia zawadi chungu nzima, mnunue zawadi, muende mkae chini mkule, mfurahie na mmalize haya mambo yote ambayo imebaki.
Na mimi niwasijie kuku, manajua mi nalea kuku.
Na mama atachinja bas.
Naleaga kuku.
Makule kuku.
Bas. Kwisha.
Hata wewe ungekuwa karibu ungekula mguu ya kuku.
Sawa.
Mama Njeri, mimi nitakuja Murang'a. Murang'a ni hapa tu.
Kuja kuja.
Nitakuja. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Asanteni sana eh.
Hiyo ndio radio Jambo.
Sawa, asante Gidi na Ghost.